Wanasema kugombana katika maisha ya ndoa na kuachana ni vitu vipo vya kawaida, lakini hakuna mtu anayetaka na hakuna mtu anayeomba hicho kitu kwake kitokee, lakini ndio kinatokea. Wazungu wanakuambia automatically kinatokea, hamna budi, hamna jinsi. Mwe mmeoana, mwe hamjaoana. Lakini kinachonichosha kitu kimoja, baba anakuwa na hasira zake, mama anakuwa na hasira zake. Wanasema hasira za mkizi. Malizia ndugu zangu wa Mombasa, wanasema tijara ya mvuvi. Leo umegombana wewe na mwanamke wako, umegombana wewe na mwanaume wako, lakini mmejaliwa, Mwenyezi Mungu kawajalia kuwapa kiunganishi. Mwingine anasema la, kwani umezaa pale? Hata sikujaliwa. Hiyo ni jaala, mshukuru Mungu. Inawezekana wewe baba ndo akawa mtoto wako ndo huyo huyo wa kipekee, huna yai jingine tena. Ama mama ukawa ndo yai lako ndo hilo hilo la kipekee, ukawa huna yai jingine tena. Yaani nimefurahi leo nimekutana naye, nimeongea naye vitu vingi sana. Lakini katika mazungumzo hayo, yeye anachokwambia kwamba kaniambia atanifanyia kila kitu. Na kama chochote kile nikihitaji atanifanyia. Mimi nataka nikwambie, mwanaume kabisa aliyevaa suruali ikamkana, akafunga mkanda, akavaa shati ama t-shirt na akainama akafunga kiatu chake, hakuna hata mwanaume huyu mmoja. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara hata mara 100, hakuna. Kwa we mwanamke ambaye uliambiwa mara yako ya kwanza ukakutana na mwanaume, maana nawapa elimu hii, baadhi ya wanawake bado ni malimbukeni. Leo mwanaume anakuambia kwamba mimi nakupenda na niko radhi kuwa na wewe na nitakufanyia kila kitu. Nakataa. Nakataa, nitakataa hapa mpaka kesho. Mwanaume aliyekamilika hanyanyui mdomo kukuambia hicho kitu. Hiki ninachoambiwa yeye mwenyewe ana uwezo nacho. Ndio inafika mahali hujafanyiwa chochote, ndipo mapenzi yanaposinzia. Na mapenzi yanaposinzia, yule sasa ndo kashapanda wahaka wa mapenzi na unasubiri nitafanyiwa kila kitu. Jamani, nataka niwajuze wanaume, unapomtaka mwanamke angalia kauli unazozizungumza, kwa sababu unapomwambia nitakufanyia kila kitu, basi ewa kwamba anapokuja kwako na mkaanza mahusiano, nafsi kama haijaridhia wala haitokupa shida. Lakini kumbuka, nafsi ikiridhia, mwanaume utapata tabu sana. Ukweli utabakia kuwa hapo, kwa sababu mwanamke anasubiri kufanyiwa kila kitu na we uwezo wa kumfanyia kila kitu huna. Hey, ndipo patapoamka fimbo msagulano.